Afande, cha kwanza nakupa pole sana. Je, unaweza ukanielezea labda hawa watu walikuwa wakoje wakoje na ni wakina nani? Nahitaji kujua ni watu gani walichokifanya hicho kitendo. Yaani inafikia hatua mpaka anadhalilisha jeshi la polisi. Na kwa nini wafanye hivyo? Sawa, najua huwezi kuongea. Unaweza ukanielezea ni watu gani waliokufanyia hicho kitendo?
Nimekaa nikatafakari sana kwa kina. Inakuwaje jeshi la polisi mnakuwa wazembe kupitiliza? Inapelekea hadi mauaji yanazidi kutokea. Na nyinyi mpo jeshi la polisi mmetulia, hamtaki kufanya chochote, kazi hamfanyi. Hadi askari mwenzenu anapelekea kuuawa. Mna kipi cha kunieleza? Mna kipi cha kueleza wananchi mpaka wakaelewa? Niambieni. Kipi mnachoweza mkanieleza nikaelewa? Ni jambo mnaweza kumueleza hata mtoto asielewe. Kwani mmekuwa wazembe kiasi hiki? Unaweza kunipatia majibu?
Mkuu, lakini kwa upande wetu sisi maafande wa kike tunajitahidi sana. Na tunajitahidi sana kuwafuatilia hawa wahalifu Mpaka imepelekea tumefanyiwa kitendo cha ukatili sana, yani cha udhalilishaji. Pamoja na yote, nahisi kabisa katikati yetu kuna usaliti, kwa sababu haiwezekani kila tunavyopanga kufuatilia hili jambo na kuwafuatilia hao wahalifu, lazima kuna changamoto kutokea, na pale tunapohitaji msaada wa maaskari wa kiume hakuna anayetokea hata mmoja, kitu ambacho ni hatari sana kwetu sisi wa maaskari wa kike tunapokuwa tunafuatilia watu kama wale, na afu inaonekana watu wenyewe yani ni watu hatari sana. Mkuu, tunaomba tu tusaidie kwa hili, kama inawezekana, tunaomba utuongezee hata mafande kutoka makao makuu ambao wanaweza kutusaidia kwenye hili jambo na tukalifanya tukalimaliza, kuliko kila siku kwa tunafanya kazi moja haishi, badala kwenda mbele narudi nyuma. Kiukweli mkuu, inaniumiza sana.
Oh. Kumbe katikati yenu kuna msaliti, si ndio? Sasa ina maana maaskari wa kiume hawajafuzu depo mpaka inafikia stage inaonekana ni wasaliti. Unaweza ukanitolea ufafanuzi wa hili jambo? Unaweza ukaniambia na ni kwa nini hamkwenda kwenye tukio hili lililotokea na mpaka wakondoka maskari wa kike kwenda sehemu ya tukio na mpaka kufanyia kitendo cha udhalilishaji kivi na nyinyi mkiwepo maskari wa kiume? Kuna sababu yoyote unaweza ukanipatia?
Ndiyo mkuu, wakati tukio linatokea nilikuwa ofu nyumbani na askari wa kike ndio waliofuatilia lile swala. Sasa yaliyotokea nafikiri mkuu walinifikishia. Ndio hivyo kiongozi.
Mkuu, ile siku tukio linatokea tulipiga simu ofisini hazikupokelewa. Baadaye tukampigia mkuu naye hakupokea. Baada ya tukio kumalizika ndio simu zikapokelewa. Hapo inaonyesha wazi kuna kitu kinaendelea kati ya jeshi la polisi na wahalifu.
Oh. Hapo nimeanza kupata picha. Acha kuongea upuzi mbele yangu. Wakati simu ya kazi inalia na upo nyumbani, upo ofu, askari polisi yoyote aliyefuzu depo, endapo simu ya kazi inalia muda wote, iwe usiku wa manane, hunyanyuka na kwenda kutekeleza majukumu yake. Wewe uliyafanya yote? Oho, nimeanza kupata picha. Inspekta Chawa, kwa niaba ya jeshi la polisi nikizungumza kama mkuu wako wa kazi, kuanzia leo na kusimamisha kazi ili kupisha uchunguzi, na kesho mapema kabidhisha kila kitu kinachohusiana na jeshi la polisi. Nadhani utakuwa umenielewa Inspekta Chawa, si ndivyo? Inspekta Zabibu, kwanza ningependa sana kukupatia hongera kwa kubaini Chawa ni msaliti wa jeshi la polisi. Sitopenda kuona mmoja wenu akaonekana kuwa ni msaliti wa jeshi la polisi. Pia ningependa mjue mnaenda kupambana na watu wa aina gani.
Nipite. Haunielewi au?
Iwe ni noha wengira mu msitu ogu tiwabuza benyeji, alafu ogu msitu ngwi baraguheli izina bantu tibasobola kuzima.
Unaongea nini we kidudu wewe? Wewe unajua mimi? Unajua mimi? Mimi ni mtu hatari sana. Yaani upo kama kidudu tu afu unaongea maneno kama hayo. Si unaongea vitu gani? Wewe dogo vipi wewe? Jamani, network nimeipata ila ni kwa shida sana. Undercover bado anazingua, raia bado anataabika. Kazi tulionayo hapa ni ngumu sana. Yaani bado watu, yani raia bado wanahangaika sana. Ila sio hilo tu, kuna kitu kama kipo sawa hivi. Nimekutana dogo fulani pale kwenye huu msitu, hatuko peke yetu, kuna vitu vya ajabu vinaendelea huko.
Ni kadogo gani yako?
Nikashirikina fulani hivi kakinda, ila tuachane nako. Ila kuna taarifa njema ambazo kidogo nimezipata. Kuna mwandishi wa habari pia yupo pande wetu, inaonekana anaipinga sana serikali. Kiukweli ni jambo jema na limenifurahisha, ila sijajua, lakini anaonekana yupo kama upande wetu hivi.
Wasikie nikwambie. Hapa inabidi yani tufanye juu chini. Tuende tukawatoe wenzetu na kazi ianze.
Kumbukeni hao ni vyombo vya dola. Tunawezaje kwenda kushindana nao aliyekuwa wao wanatumia silaha halafu sisi hatuna silaha yoyote?
Mimi sioni sababu ya kujadili kwamba wao wana silaha, sisi hatuna silaha. Tunachotakiwa kukiangalia ni kitu kimoja tu. Ndugu zetu wanateseka, ndugu zetu wanakufa. Tunafanya nini ili kuweza kuwasaidia? Umeona bana, hicho ndio kitu cha msingi cha kukiangalia. Hawa watu tunajua madhaifu yao, tunaweza kuwatumia watoto wa kike ili tuweze kuwapata wao kiurahisi kabisa. Mimi naona tuweze kuondoka hapa, twende tukamalize hii kazi. Yaani sio kazi ya kujadili sana hii.
Mnajitahidi sana na mazoezi, lakini mnabidi muongeze, kwa sababu vita tunaenda kupambana nayo sio ya kitoto.